Kuhubiri kokote, kufundisha kokote, kutabiri kokote, kuabudu na kusifu kokote, na kazi yoyote ya ufalme wa Mungu ambayo wewe unawajibika, kusoma kote Biblia, kuomba kote unakoweza kuomba, nenda mlima wote duniani unaofahamu, kufanya shughuli zote hizo bila kumpa heshima Roho Mtakatifu. Yaani kama Roho Mtakatifu hatapewa heshima yake, hatapewa nafasi ahusike kuleta umaana wa vitu unavyofanya, vyote unavyofanya ni kupoteza muda, lakini pia ni kufanya kazi iliyokufa. It's a dead work. Unaweza ukapata wakati mgumu sana kuelewa haraka, lakini ndio uhalisia ulivyo. Narudia tena, mimi Lugano unayeniona hapa,